BMG pamoja daima.
Wangaluka baba abana bamayu limhola abahamwese mbahaye mwakeye mwakeye akavubu akadada hene muratora ewana haki ya Mungu nanje ndakomeye. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu wa Rais, na mimi nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kufika Kaliua leo. Niseme tu kwamba mama, sikuja hapa kufanya tathmini, lakini nieleze kwamba tumezunguka mahali pengi, Kaliua wanatisha sana kabisa. Lakini nakushukuru sana wewe binafsi kwa kunijumuisha kwenye ziara yako hii muhimu. Imekuwa darasa kubwa sana kwangu kama waziri wa madini. Lakini kila tulipopita, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimekuona ulivyokuwa unazindua miradi mbalimbali ya maendeleo, na hii ni mwitiko wa kile ambacho mliwaahidi wa Tanzania mwaka 2015. Tumeenda kila mahali, umezindua miradi mbalimbali, lakini mama, vile vile umeonyesha upendo mkubwa kwa Watanzania na watu wa Kaliua hawa wamekuja kwa wingi, wanataka kukusikiliza wewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wamesema waliotangulia hapa mambo mengi sana ya shughuli za maendeleo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano. Lakini jambo kubwa ukiliangalia, kila kitu wanachozungumza, wanazungumza elimu bure, lakini elimu bure haiwezi kutolewa bila fedha. Wanazungumza kilomita za barabara nyingi, kilomita za barabara hizo haziwezi kujengwa kama hakuna fedha. Mheshimiwa Aweso amezungumza mradi wa mabilioni ya pesa, bilioni 1 milioni 520, bilioni 40 na kitu za maji kuyatoa Ziwa Victoria kuyaleta hapa. Mama, fedha hizi haziwezi kupatikana bila kuwepo kwa fedha serikalini, na fedha hizi mama hatuwezi kuzipata mahali pengine popote, ni kwa sababu wewe na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli mmeamua kwa dhati kutumia kila tulichonacho kuwahudumia Watanzania. Fedha tunayoipata ni ile inayotokana na kodi tunayolipa, ni fedha tunayoipata kutokana na uwepo wa rasilimali zetu nyingi yakiwemo madini. Mama, Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa wa madini ya dhahabu, madini ya almasi na madini mengine ya vito. Ukienda Afrika nzima mama, kwenye madini ya vito Tanzania ni nchi ya pili Afrika. Ukienda kwenye dhahabu mama, Tanzania ni nchi ya tatu kwa wingi wa dhahabu Afrika. Tanzania ni nchi ya 18 kwa wingi wa dhahabu duniani. Mama, uchumi huu tulionao unahitaji usimamizi bora wa rasilimali hizi ziweze kutafsiriwa kubadilisha maisha ya watu. Kazi hiyo unaifanya vizuri mama, na ndio maana wewe leo nimesema kwamba kwenye ziara yako imekuwa darasa kubwa kwangu. Nimeona mama, kwa wewe kuwa makamu wa rais ukiwa mwanamama umetoa hamasa kubwa kwa wanawake wa Tanzania kushiriki uchumi. Mama, tumepita kwenye mabanda hayo, nimeona wakina mama wana hali mpya, na leo mama anaweza kudiriki kusema mbunge yeyote anayegombea na mwanamke ajipange vizuri, kwa sababu hali ya mwanamke Tanzania imeinuka kwa sababu yako. Umewatia hamasa wanawake na watoto wanaozaliwa, na mimi nasema watoto wangu wawili Abigaili pamoja na Elis watakuwa wakiwa watoto wakubwa wenye thamani kubwa kama wanawake kwa sababu ya wewe kuwa makamu wa rais. Mama, naomba nikutie moyo. Sisi Wizara ya Madini tunakuombea sana, tunapokea maelekezo yako, tutafanya kila unachotuambia ili kwamba ndoto yako ya kulipa fadhila kwa Watanzania kwa kura walizokupa mwaka 2015 wewe pamoja na Mheshimiwa Rais ziwe ndoto za kweli. Sasa mama, Kaliua napo wanachimba madini na hapa kuna leseni 55 za uchimbaji mdogo, na Kaliua hii katika mkoa wa Tabora ni wilaya ya 4 kwa uzalishaji wa madini ya dhahabu. Wameshaanza kuchimba, sio biashara ya muda mrefu, ni biashara mpya, lakini wana Kaliua hawa wamechangamkia fursa hii. Mama, nataka nikupe taarifa, Wizara ya Madini tuko tayari kuwaunga mkono wana Kaliua. Niwaombe wananchi wa Kaliua, shirikini kwenye uchumi wa madini. Mkisha kupata dhahabu lipeni kodi, ili kodi hiyo tuitumie kujenga barabara, ili kodi hiyo tuitumie kujenga reli, ili kodi hiyo tuitumie kusomesha watoto wetu, tulete ndege Wakina mama watibiwe mahali pazuri, na ninyi wakina baba mlioko hapa mnaojishughulisha na shughuli za madini, niwaombe mnapopata fedha kwenye madini wekezeni kwenye miradi ya maendeleo. Zama za kupata fedha na kuoga bia hizo zilipendwa. Nataka niwaambieni nguvu mlizonazo mnazo sasa hivi, baada ya miaka 15 20 hamtakuwa nazo. Tumieni vizuri kile mnachokipata kwenye madini kuwekeza kwenye maendeleo yenu, lakini muhimu sana mlipe kodi kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais wamehamisha uchumi huu uliokuwa unashikwa na wageni. Wageni waliifanya Tanzania kuwa shamba la bibi. Wanachukua leseni Tanzania, wanakwenda Toronto, wanakopa mitaji, wanakwenda kuwekeza kwenye nchi nyingine. Collateral au ile dhamana ya mkopo ni leseni ya Tanzania. Mheshimiwa Rais pamoja na Makamu wa Rais wamekataa. Tumefuta leseni zaidi ya 18,000, tunazidai zaidi ya bilioni 166. Fedha nyingi wamekaa nazo, wako Toronto, wako Vancouver, wako Delhi, wako kila mahali duniani, lakini mali imeshikwa na wageni wako nje ya nchi. Serikali ya awamu ya tano imekuja imekataa. Inataka ninyi wa Tanzania wa Kaliua, ninyi wananchi wa Tabora, mshiriki kwenye uchumi huo, mlipe kodi, tubadilishe maisha yetu. Heshima tutakayoipata wa Tanzania ni kutafsiri rasilimali hizi kwenye maisha yetu. Kila mmoja atembee kifua mbele akiamini iko serikali inayowajali. Na sisi tunakuja hapa kwa mwaliko wa mama na maelekezo ya mama, tuje tuambieni, hakuna wakati mtabadilisha maisha kama mtachangamka kama kipindi hiki. Niwaombe wote wenye leseni na wale mnaotamani kuchimba madini, chimbeni kwa amani, mkijua iko serikali inayowapenda. Mama, nimeongea mengi sana, mkutano huu ni wa kwako, na wananchi hao wanaweza wakaanza kutawanyika bure. Sije nikafanana mhubiri mmoja, mkuu wa mkoa, naona unasogea, ninaona unasogea, nikwambie wewe ni mkuu wa mkoa mzuri sana. Unaona nimesema amesogea nyuma ili nimalizie kwa kipande hapa. Sije nikaongea mengi sana mkakimbia, nikamfanana mhubiri mmoja alianza kuwahubiri watu akawaambia sasa watu njoni kwa Yesu. Yule mhubiri alikuwa na ndevu ndefu kidogo, lakini mle kanisani kulikuwa na baba mmoja amekaa kwenye kona analia, akajua huyu neno limemuingia. Akaanza kuambia njoni kwa Yesu, wanakuja wengine, yule amekaa anaendelea kulia. Baadaye akaona hawa wananichelewesha, ngoja niwaombee hawa. Nitamuuliza huyo. Akamuuliza, mbona wewe unalia? Neno limekuingia? Akamwambia hapana, mimi sio kwa sababu ya yale uliokuwa unasema, wala nilikuwa sikusikii. Nilikuona tu zile ndevu zako, na mimi juzi nina beberu niliibiwa lina ndevu kama zako, limeniuma sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kaliua oye! Asante sana ndugu wananchi.
BMG pamoja daima.